Kwa nini? Kwa sababu mtu narudi, kuna mtu anaweza akasema hivi, kama Mwenyezi Mungu angetaka sisi twende peponi, alimuweka sheitani wa nini wakati anajua kazi yake ni kutupotosha? Hilo swali halijawahi kupita kichwani kwako? Yaani Mwenyezi Mungu anajua kabisa huyu ibilisi ndio laanatullah, na kazi yake yeye ni kutufanya sisi tupotee. Sawa bwana? Sasa kama alitaka sisi twende peponi, kwa nini alimuweka shaitani? Si ndivyo? Narudi kwa mfano huu. Kwani mwalimu anapotoa mitihani huwa anakusudia wanafunzi wafeli? Si ndio? Leo twende kimfano hivyo hivyo. Mwalimu hawapendi wanafunzi. Kwa nini awape mitihani kama anataka wafaulu? Maana yake ni kwamba tuko kwenye chumba cha mtihani, matokeo ya mitihani yetu yatatokana na juhudi zetu. Lakini bahati nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwalimu aliyetuambia hili sio jibu sahihi, sheitani kwako ni adui. Sasa wewe unashindwaje kumfanya sheitani kuwa ni adui? Yaani hili swali sio sahihi, wewe unashindwaje kuliacha swali hilo? Maana yake ni kwamba kama utalichukua lile jibu ambalo sio sahihi na umeambiwa hili sio sahihi, ukaliweka kwenye kisanduku cha majibu, hivi nani dhalimu? Dhalim ni Allah Subhanahu, ni mwalimu aliyekwambia hili jibu sio sahihi, au dhalimu ni wewe uliambiwa hili jibu sio sahihi na bado kichwa mchunga ukaliweka kwenye sanduku la majibu? Aliyejidhulumu nani? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Hapo nimesikia.